Ya Simba ni timu ya burudani, ni timu ya kutupa raha, na ndio maana mmeandaa tukio kama hili. Ni tukio la watu kupata raha tu, ni tukio la watu kufurahia tu, ni tukio la watu kuenjoy. Kuwa ni neema kubwa mno, kuwa Simba ni jambo la baraka mno, kuwa Simba ni jambo la kumshukuru Mungu. Hii ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Kuna timu watu wameiba timu ya watu. Simba Sports Club ndio timu pekee ambayo haijaibiwa. Yaani wana Simba, hii ndiyo mali yetu. Lakini kuna timu hapa mjini kesi yao iko mahakamani, timu imeibiwa. Hiyo ni hatari. Watu hawana haya mpaka wanaiba timu ya watu. Waogopeni sana watu. Kama mtu anaweza kuiba timu ya watu, huyo mtu hatari sana. Lakini kurujuani nitafanya. Na mzee, hakikisha unamsaidia mzee mwenzako, mzee Magoma, apate haki yake. Ile timu yake wahuni wamwimbia. Hatuwezi kukubali uhaini. Ndugu zanguni, jambo la msingi hapa, tarehe 3 silaha zetu za moto. Tarehe 3 tunakwenda kuona wachezaji wetu wapya msimu huu. Tarehe 3 tunakwenda kushuhudia shine za Simba Sports Club. Ndugu zanguni, mwaka huu tumefanya usajili wa kufuru. Tumefanya usajili wa maana mno. Mwaka huu tumefanya usajili wa kiwango cha hali ya juu. Kwa ufupi ni kwamba tumesajili timu ya kwenda kucheza UEFA. Aina ya wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa balaa mno, ni wachezaji wa kiwango cha hatari mno, ni wachezaji ambao wanakwenda kuitafuta rekodi ya mzee Hassan Dalali ya ukikosekana umekosa raha ya dunia hii, na raha ya dunia hii ni wewe mwana Simba kwenda kushiriki tamasha la Simba Day. Lakini kabla ya Simba Day tunakuwa na wiki ya Simba. Wiki ya Simba safari hii itazinduliwa rasmi tarehe 24. Sogeza mic watu wasikie. Wiki ya Simba safari hii itazinduliwa tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 mkoani Morogoro. Kwa hiyo tutaondoka hapa Dar es Salaam tarehe 24 na treni ya Joshua Mutale kwa maana SGR, tunakwenda Morogoro kwenda kuzindua wiki ya Simba. Tunakwenda kufanya uzinduzi Morogoro ili kuendelea kuitanua Simba Day, ili kuendelea kuwafikia wana Simba wengi, ili kuendelea kumpa thamani kila mwana Simba. Na niwahakikishie tu ndugu zangu wana Simba wa Makumbusho, uzinduzi wa Simba Day utakaofanyika Morogoro
Umepigaje hapo?
ni uzinduzi mkubwa, ni uzinduzi wa kishindo, ni uzinduzi wa balaa, ni uzinduzi wa ubaya ubwela. Morogoro nzima itasimama siku hiyo kupisha uzinduzi wa Simba Day pale Morogoro stendi ya zamani. Tunakwenda kufanya balaa kubwa, tunakwenda kufanya uzinduzi wa kishindo, tunakwenda kuitikisa Morogoro, tunakwenda kuiteka Morogoro, kuhakikisha kwamba Morogoro nzima inakuwa nyekundu siku hiyo katika kuzindua na kufanya uzinduzi wa wiki ya Simba. Mwana Simba yeyote ambaye anahitaji kuungana nasi kwenda Makumbusho anakaribishwa. Tarehe 24 tukutane stesheni, tupande SGR Twende Morogoro, twende tukafanye uzinduzi wa wiki ya Simba. Lakini tunakuwa na matukio ya kijamii. Kwa hiyo wanasimba wa Makumbusho, nanyi hapa mnatakiwa kufanya shughuli za kijamii, kwa maana kwenda kutoa misaada kwa watoto yatima, kwenda kutoa misaada kwa wajane na wazee, kwenda kutoa misaada hospitalini. Chochote mtakachokiona kina faida kwa jamii yenu hii ya Makumbusho, nendeni mkafanye. Mkishindwa sana, fanyeni hata usafi hapo kwenye soko la Makumbusho, ili mradi jamii yenu inufaike na nyinyi kuwa Simba Sports Club. Kwa hiyo mwenyekiti na viongozi, hakikisheni tutakapotangaza uzinduzi wa wiki ya Simba tarehe 24 rasmi, na nyinyi muwe na shughuli zenu za kijamii za kufanya katika eneo lenu hili, ili mradi na nyinyi mpate nafasi ya kurudisha kwa jamii. Mkiweza kutoa damu ni jambo la maana sana. Chochote ambacho mtajaliwa fanyeni kwa ajili ya jamii yenu. Lakini Simba Day ndiyo tamasha mama, sio tu Tanzania, ni barani Afrika. Na Simba Day ndiyo tamasha kubwa duniani. Ukitoa kombe la dunia, ukitoa Euro, ukitoa Copa America, ukitoa AFCON, tamasha jingine kubwa la tano kwa ukubwa duniani ni Simba Day. Unataka ndo hivyo au taki ndo hivyo, na ndio ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu, itakuwa ni fedheha mno Simba Day inafanyika Benjamin Mkapa, alafu wewe umekaa hapa Makumbusho, hauendi uwanjani siku hiyo. Kila mwana Simba ahakikishe ya kwamba siku hiyo anakuja, anahudhuria na anashiriki tamasha la Simba Day. Na tamasha letu hatulifanyi kwa mazoea mazoea, kila mwaka tunaliongezea thamani, kila mwaka linakuwa na ubunifu wake. Simba Day ya kwanza ya Hassan Dalali 2009 ni tofauti kabisa na Simba Day ya sasa ya 2024. Mambo mengi makubwa na mazuri yamefanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na tamasha bora, tunakuwa na tamasha zuri, tunakuwa na tamasha la mfano, tunakuwa na tamasha la kuigwa. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha tarehe 3 ya mwezi wa 8 unahudhuria na kushiriki kwenye tamasha la Simba Day. Umechoka? Uko sawa sawa? Kama umechoka tukupe more energy pale ushtue kidogo. Mimi ndio kwanza nimeanza. Kwa hiyo kama unategemea nitamaliza, bado
Bata la Ijumaa.
sijamzungumzia Augustine Okejepha. Hii ndio kwanza tunaizungumzia Simba Day. Hatujamzungumzia Jean Charles Ahoua. Hapa ndo kwanza tunashtua shtua tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tamasha hili la Simba Day, kama hujawahi kwenda kwenye tamasha la Simba Day, hakikisha mwaka huu unatoa ushamba na wewe unahudhuria kwenye tamasha la Simba Day. Kama umeshawahi kwenda kwenye Simba Day, unaelewa kitu gani namaanisha hapa. Raha tunazozipata wanasimba wenzio tukiwa kwenye tamasha hili hazina mfano wake na hazielezeki. Sasa usikubali kila siku ukawa mtu wa kuhadithiwa. Hakikisha na wewe safari hii unakwenda kushiriki, unakwenda kuhudhuria tamasha la Simba Day. King Faida, hebu nipe Simba Day yo mwenzenu umewadia.
We Simba Day, mwanangu imewadia Simba Day. Haya Simba Day, haya tarehe 3 uje uone tunasajili tarehe 3